بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Bado tunaendelea kuizungumzia siku ya mwisho kwa kuiamini, ambako kunakusanya kuiamini yote yatakayoitangulia siku hiyo na yatakayokuwepo ndani ya siku hiyo. Tulisimama kwenye anwani ndogo atawafi bin naum watawafi bil maut, kufishwa kwa kulala na kufishwa kwa maut. Atawafi bin naumi watawafi bil maut, kufichwa ama kufishwa kwa kulala na kufishwa kwa mauti. Hii ndiyo anwani ndogo ambayo leo tunaanza nayo biidhnil bari. Lakini kabla dhalika kwenye majlis iliyopita kuna swali liliulizwa, na kwa bahati nzuri swali lile tulilijibu, lakini jawabu likawa ni sehemu katika jawabu pana. Kwa hiyo nimeonelea si vibaya leo kabla ya kuanza na yale yaliyomo ndani ya kitabu tunukuu baadhi ya dondoo kuhusiana na swali hilo. Swali lilikuwa linahusiana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa aina saba watakuwa chini ya kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Kwa hiyo swali likaja kwamba hiki kivuli ni kivuli cha arshi kama wanavyofutu baadhi ya ahlul ilmi, ama ni kivuli cha kitu gani? Tukaeleza moja katika kauli ya ahlul ilmi kwamba hadithi imekuja, hadithi hii inayoeleza kwamba kutakuwa na kivuli siku hiyo, siku hiyo kutakuwa na kivuli, lakini hii hadithi haijaweka bayana kwamba kivuli hiki ni kivuli cha arshi au ni kivuli cha kitu gani. Lakini tukija katika uhalisia kwa ajili ya kulipanua jibu la swali hili, wanachuoni wamegawanyika takriban makundi mawili katika kulijibu hili. Kundi la kwanza wakasema hiki ni kivuli cha arshi, ijapokuwa hadithi hii haijataja kwamba ni kivuli cha arshi. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa sampuli saba watakuwa chini ya kivuli, Allah atawaweka chini ya kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Kwa hiyo baadhi ya ahlul ilmi kama tulivyoanza kueleza wakasema kivuli kilichokusudiwa ni kivuli cha arshi, na wakastadili na baadhi ya hadithi ikiwemo hadithi aliyopokea Imamu Ahmad kwenye Musnad, hadithi nambari 7000, hapana, sio nambari 7000, hadithi nambari 16707, hadithi ya Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala Allahu azza wa jalla, Allah amesema almutahabuna bijalali, wale ambao wanapendana kwa ajili yangu, kwa utukufu wangu, fi dhilli arshi, watakuwa chini ya kivuli cha arshi yangu. Fi dhilli arshi, watakuwa chini ya kivuli cha arshi yangu. Yauma la dhilla illa dhilli, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli changu. Kwa hiyo hadithi hii ikabainisha kwamba hicho kivuli ambacho Allah kakiita kuwa ni kivuli chake ni kivuli cha arshi. Na hadithi hii ameisahihisha Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye Sahihi Targhibi wa Tarhib. Kwa hiyo baadhi ya ahlul ilmi wakatumia hadithi kama hizi, wakasema hizi hadithi ambazo zimetaja hicho kivuli ni kivuli cha nini, zinazibeba zile hadithi ambazo zimetaja kivuli pasi na kubainisha kuwa ni kivuli cha nini. Sawa sawa, zile hadithi ambazo zimetaja kuwa kuna kivuli lakini hazijaeleza ni kivuli cha kitu gani, hizi zilizoeleza kwamba kivuli hicho ni kivuli cha arshi Kinafasiri zile hadithi zilizotaja kivuli pasi na kueleza kuwa ni kivuli cha kitu gani. Na yako baadhi ya maneno ya ahlul ilmi, lakini tumejibu tu hivyo kwa mukhtasar. Lakini wengine, lile kundi la pili, wakasema hapana, ni kivuli ambacho Allah hajaeleza kuwa ni kivuli gani kwenye hadithi mfano ya hii iliyotaja watu wa sampuli saba. Kwa hiyo itabaki ni kivuli ambacho Allah ndiye anayejua. Miongoni mwa wale ambao waling'ang'ania kauli hii ni shekhe wa zama hizi, Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, Allah amrahamu. Anasema maneno ya Bwana Mtume, la dhilla illa dhilluhu, yani illa dhillu alladhi yakhluqu, hakuna kivuli isipokuwa kivuli ambacho kitaumbwa na Allah siku hiyo. Qala walaysa kama tawahama ba'dhu nnas, na si kama walivyodhania baadhi ya watu, annahu dhillu dhati rabbi azza wa jalla, kwamba ni kivuli cha dhati ya Allah. Qala fa inna hadha batilun, kwani hakika haya madhehebu ni batili. Limadha? Qala liannahu yastalzimu an takuna ash-shamsu hinaidhin fawqa Allahi azza wa jalla, sababu hii italazimu kipindi hicho tukisema kwamba kivuli ni cha dhati ya Allah, bimaana jua liwe juu ya Allah ili papatikane kivuli. Hii ni jitihada ya Sheikh Al-Uthaymeen. Kwa hiyo kwa kauli hii yeye anaona hicho kivuli pia sio kivuli cha arshi, ni kivuli ambacho Allah atakiumba yeye mwenyewe siku hiyo. Lakini as-sahih wallahu aalam, hawa wa kauli ya kwanza waliosema ni kivuli cha arshi, wao wana mashiko, na mashiko ni hadithi tuliyoitaja Al-Irbad ibn Sariya, na hata Al-Lujna Daima waliulizwa kuhusiana na suala hili, walichojibu wao ni kwamba kivuli kinachokusudiwa ni kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na jibu lao lilikuwa linasomeka hivi. Al-Lujna Daima wanasema almuradu bidhilli fi alhadithi, muradi wa kivuli kwenye hadithi, hadithi ya sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Qalu almuradu bidhilli fi alhadithi, muradi wa kivuli kwenye hadithi huwa dhillu arshi arrahmani tabaraka wa taala, ni kivuli cha arshi ya Allah mtukufu. Qala kama jaa mufassaran fi hadithi Salman radhiyallahu anhu, kama ilivyofasiriwa kwenye hadithi ya Salman radhiyallahu anhu ambayo yuko katika Sunan Sa'id ibn Mansur, Sa'id ibn Mansur. Na katika yale yaliyokuja kwenye mapokezi ya hadithi hiyo iliyotajwa kwenye Sunan, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli arshihi. Kwa hiyo hapa imetajwa kabisa dhillu al-arshi, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli arshihi. Na wanasema hadithi hii iliyopo kwenye Musnad au Sunan Sa'id ibn Mansur ni hadithun hasan kama alivyoeleza Al-Hafidh Ibn Hajar kwenye Fathul Bari. Maswali yanakuja, ikiwa ni kivuli cha arshi, na maana jua litakuwa juu ya arshi, kama tutafikiana kwamba sahih ni dhillu al-arsh kama jaa mufassaran fi ba'd al-ahadith. Je, wakati huo jua litakuwa juu ya arshi, arshi itakuwa chini ya jua, ili chini ya arshi papatikane kivuli? Haya ni makadirio ya dunia. Itakavyokuwa siku hiyo Allahu aalam. Duniani ili pawe na kivuli ni lazima pawe na kizuizi cha kuzuia hilo jua, ili chini ya hicho kizuizi ndiyo tupatikane nini? Kivuli. Utaratibu wa dunia uko hivi. Lakini yaum alqiyama, madamu imekuja kwamba ni kivuli cha arshi, je, arshi itakuwa chini ya jua au arshi itakuwa wapi? Allahu aalam. Tunasimama pale ziliposimama dalili, kwa sababu haya ni mambo katika ulimwengu wa ghaib, na ulimwengu wa ghaibu huwa mtu hajiongezi, anasimama pale iliposimama dalili. Wallahu a'lam. Atawafi bin naumi wa tawafi bil maut. Turudi katika kitabu. Qala ar-ruhu al-mudabbara au al-mudabbiratu lilbadani allati tufariquhu bil maut, ile roho inayoendesha kiwiliwili ambayo roho hiyo hutoka wakati wa mauti, hiya ruhu almanfukhatu fihi, ndiyo roho ambayo binadamu kapuliziwa akapata uhai kwa mara ya kwanza. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Haya ni maelezo kuhusiana na kuumbwa kwa Adam. Na hata Nabiyullah Isa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa tammi taslim aliumbwa kwa kupuliziwa roho kama alivyoumbwa nani? Adam. Qala subhana inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. Mfano wa kuumbwa kwa Isa ni kama alivyoumbwa Adam, kwa maana Adam amepuliziwa roho na Nabiyullah Isa vile vile amepuliziwa roho. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, roho itokayo kwa Allah. Roho hiyo imeumbwa na Allah aliyopuliziwa Nabiyullah Isa. Wala roho hii haifasiriwi kwa maana nyingine, ni sawa na zile roho ambazo watu wengine wanazo. Kama roho aliyopuliziwa Adam ndiyo roho aliyopuliziwa Nabiyullah Isa. Kwa hiyo hii roho inapokuwa kwenye kiwiliwili ndiyo mwili unaweza ukapata uhai. Qala wa hiya an-nafs allati tufariquhu bin-nawm, na ndiyo nafsi ile ambayo inatengana na mwanadamu pale anapolala. Taban itakuja maelezo tofauti baina ya roho na nafsi. Je, ni kitu kimoja au ni vitu viwili tofauti? Mazungumzo haya wakati wake nafikiri tutayaona kwa kina kidogo. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam lamma nama ani salati, Bwana Mtume alisema siku moja alipopitiwa na usingizi mpaka muda wa swala ukatoka. Na hii ilikuwa ni swala ya alfajiri. Bwana Mtume aliwahi kuchukuliwa na lepe la usingizi, anakuja kushtuka kijua hivi ndo kimeanza kumwilika mwilika. Alisema wakati huo alayhi salatu wassalam, inna Allaha qabada arwahana, Allah amezichukua roho zetu, haithu sha, kwa vile alivyotaka, waraddaha haithu sha, na akazirudisha vile alivyotaka. Kwa maana mtu anapolala roho yake huchukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ili amke ni mpaka ile roho irudishwe. Na hayo tunayatambua vipi? Kwa haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna Allaha qabada arwahana, Allah alizichukua roho zetu. Na hapa walikuwa wamelala, hawakuwa wamekufa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata usingizi nao ni kifo, lakini ni kifo kidogo. Usingizi ni kifo kidogo. Ndio maana anwani inasema at-tawaffi bin-naum, kufishwa kwa kulala, watawafi bil-maut, na kufishwa kwa kufa. Kama hiyo tafsiri itakuwa imekaa sawa. Waqala lahu Bilal, na Bilal akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, akhadha binafsi alladhi akhadha binafsi. Kwa sababu Bilal ndio muadhin. Angalau imamu kidogo ana ofa ya kuongeza kamuda ka usingizi, lakini muadhini anatakiwa awahi kuamka ili atoe adhana. Kwa hiyo ni kama vile Mtume alimuuliza Bilali, mbona na wewe hukuadhini? Sisi kweli maimamu na maamuma wangu angalau lawama zetu ni ndogo, tulitakiwa tuamke baada ya adhana. Kwa mfano kama tumechelewa, wewe mbona hujaamka ukaadhini? Akasema Bilali, ya Rasulullah, akhadha binafsi alladhi akhadha binafsi, kilichokukumba ndicho kilichonikumba. Wewe si umesema inna Allah qabada arwahana, na mimi nimo. Kwa hiyo kama wewe umepitiwa na lepe la usingizi, nami pia nimepitiwa na hilo lepe. Waqala ta'ala, na Allah amesema, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah ndiye anayezichukua nafsi, anayezifisha nafsi wakati wa mauti yake. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile nafsi ambazo hazijafa usingizini, fayumsiku allati qada alaiha almauta, Allah anazizuia zile ambazo amezihukumia mauti, hazirudi kwenye viwiliwili. Wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, nyingine anaziacha zinarudi kwenye viwiliwili mpaka muda maalumu utakapofika wa mauti. Hii aya ina tafsiri takriban mbili na zimeelezwa hapa na wanachuoni. Hebu twende kwenye hizo tafsiri, kama hazitoeleweka tutaziongezea. Qala Ibn Abbas wa aktharu mufassirin, amesema Ibn Abbas na kundi kubwa la wafasiri, yakbiduha qabdataini, Allah anazichukua roho michukuo miwili, mara mbili yani. Kuna qabdul maut, kuzichukua roho kwenye kifo, wa qabdun naum, na kuzichukua pale mtu anapolala kwenye kifo. Manake ikichukuliwa hairudishwi, hakuna kuamka tena kwa wakati huo, mpaka labda kaburini, ni maisha mengine ya barzakh. Na qabdun naum inachukuliwa wakati umelala, ukiamka unarudishiwa ili uamke, unaendelea na maisha ya kawaida. Kwa hiyo kuna qabdatain, qabdul mauti na qabdun naum. Qala thumma fi an-naumi yaqbidu allati tamutu, kisha katika usingizi huo huo anazichukua zile ambazo zimeandikiwa mauti, hazirudishi tena. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, Na nyingine anaziachia zinarudishwa kwenye viwiliwili kusubiri mpaka ile ajali iliyoandikwa, hata yati ajaluha waqta almaut, mpaka ifike ajali yake ambayo ndiyo muda wa mauti. Maana yake ni kwamba Allah huzichukua roho za baadhi ya watu ambao hawako kwenye usingizi wakafa. Sawa sawa, wako macho, wako kwenye shughuli zao, Allah anachukua roho zao wanakufa. Ukija kwa hawa ambao wako ndani ya usingizi, wote wanachukuliwa roho zao, alafu kuna wale ambao zinarudishwa wanaendelea na uhai wa kawaida, kuna wale ambao zinabaki, uhai wa dunia ndio umekwisha. Ndio maana haya maneno Haya maneno yameagawa watu makundi mawili, alafu kundi moja lina hali mbili. Kundi la kwanza waliolala, kundi la pili ambao hawajalala. Kwa hiyo wale ambao hawajalala Allah anapochukua roho zao ndo nitolee hiyo. Wale waliolala wanachukuliwa roho zao, zipo ambazo zinarudishwa wanaendelea na uhai wa dunia, ziko ambazo hazirudishwi, zikirudishwa ni maisha mengine ya barzakh, kwa maana wamekufa kwenye usingizi wao. Waqad thabata fi sahihaini an an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu kana yaqulu idha nam, na imethibiti kwenye sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, Allah warahamu wote wawili, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasema pale anapotaka kuyaa, bismika rabbi wada'tu jambi, kwa jina lako Mola wangu mlezi na laza wangu ubavu, wabika arfa, na kwa jinalo pia nitauinua huu ubavu kama utanipa uhai. Lakini inamsakta nafsi, ikiwa utaizuia nafsi yangu, faghfir laha warhamha, ighufiri yake madhambi na uirahamu. Kwa maana mimi hapa nalala tu, sina nia ya kufa, lakini kwa sababu roho azichukua naweza nikafa, inaweza ikichukuliwa isirudishwe tena. Kwa hiyo ukibaki nayo naomba unisamehe na unirahamu. Wa in arsaltaha, ukiachia ikarudi kwenye kiwiliwili, fahfadhha bima tahfadh bihi ibadaka salihin, ihifadhi roho yangu kwa kile unachowahifadhi nacho waja wako wema. Yani hifadhi katika kufanya khairi na mambo ya taa na kujikurubisha kwako. Hii dua Bwana Mtume alikuwa anaisema wakati analala. Inaashiria pia mtu anapolala roho huchukuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana ikarudi akaendelea na maisha ya kawaida, inawezekana asirudi ikawa ndiyo kifo chake. Na wapo waliokufa wakiwa wamekwenda kulala tu wenyewe. Mtu amelala asubuhi, watu wanasubiri saa 1 saa 2 hajatoka, gonga mlango kimya, watu wanavunja mlango, kumbe alipolala hajaamka tena. Na wengine wanarudishiwa roho zao wanaamka. Kwa hiyo haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika faida tunazozipata ni faida hii ya kuwa roho zetu zinachukuliwa pale tunapolala. Lakini hii ni katika dua muhimu ambayo mtu anatakiwa aisome pale anapobwaga ubavu wake kwenye sehemu ya kulalia. Bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'a in amsakta nafsi faghfir laha warhamha wa in arsaltaha fahfadh au fahfadhha bima tahfadh bihi ibadaka as-salihin. Unaomba khairi, kama umekufa Allah akusamehe, kama utabaki hai Allah akuhifadhi kwa namna ambayo anawahifadhi na kuwalinda waja wake wema. Qala wa hadha ahadu alqawlayn fi alaya, na hii ni moja kati ya kauli mbili kwenye kuifasiri aya hii. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Qala wa huwa, na maana hii kauli, anna al-mumsaka wal-mursala, kwamba roho zilizoshikwa na zilizoachiwa zikarudishwa kwenye viwiliwili, kilahuma mutawaffa wafatun naum, zote zilifishwa kile kifo cha usingizi. Yani waliolala wote Allah akachukua roho zao, kwa hiyo walikufa kifo cha usingizi. Faman istakmalat ajaluha, roho ambayo imekamilisha ajali yake na muda wake, amsakaha indahu, Allah tabaki nayo. Fala yaruddaha ila jasadiha, hairudishi kwenye kiwiliwili. Waman lam tastakmil ajalaha, na ile ambayo haijakamilisha yake ajali, raddaha ila jasadiha litastakmilahu, Allah atairudisha kwenye kiwiliwili chake ili ikamilishe ajali yake. Walqaulu thani, na kauli ya pili, anna almumsaka, ni kwamba zile zilizozuiliwa, Man tuwfiyat wafata almauti awalan, ni zile ambazo zimekufa mauti ya kawaida. Walmursala, na zile zilizoachiwa. Man tuwfiyat wafata an-naum, ni zile zilizokufa kifo cha usingizi. Walmaana ala hadha, na maana kwa kauli hii inakaje? Anna Allaha, ni kwamba Allah yatawaffa nafsa almayiti, anaichukua roho ya maiti, fayumsikuha, anabaki nayo, wala yursiluha kabla yaumi alqiyama, na wala Allah hatoirudisha hiyo roho kabla ya siku ya Kiyama. Qala wayatawaffa nafsa naimi, na Allah anaichukua roho ya yule aliyelala, thumma yursiluha ila jasadihi, lakini baadaye Allah anairudisha kwenye kiwiliwili cha huyo mtu, ila baqiyati ajaliha, mpaka ufike muda wake wa kifo. Fayatawaffaha alwafatu alukhra, Allah ataichukua aifishe kile kifo cha mwisho. Qala ta'ala, Allah anasema huwa alladhi yatawaffakum billayl, yeye ndiye anayechukua roho zenu usiku. Tukirudi kwenye hii aya ili tupate maana hizi mbili. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah anazichukua nafsi wakati wa mauti yake. Haya ni mauti ya kawaida, sawa sawa. Wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha almauta wa yursilu al-ukhra, na zile ambazo hazijafa kwenye usingizi, hizi aina ya pili, zile ambazo hazijafa kwenye usingizi atachukua roho, lakini atazirudisha mpaka itakapofika ajali yake. Ina maana hapa tuna roho zilizochukuliwa za watu ambao hawajalala wakafa kabisa, na kuna roho zilizochukuliwa za wale ambao wamelala alafu wakarudishiwa. Kwa tafsiri hii ina maana tuna makundi mawili, walio macho na waliolala. Walio macho zinapochukuliwa haziuizwi, waliolala zinapochukuliwa zipo zinazouizwa, nyingine haziuizwi. Tafsiri ya pili, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, aya nzima hii inazungumzia kile kifo cha kwenye usingizi tu. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah anazifisha nafsi wakati wa mauti yake. Mauti gani hayo? Mauti ya usingizi. Wallati lam tamut fi manamiha. Kwa hiyo wallati lam tamut fi manamiha inahusiana pia na haya mauti ya kwanza. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mauti, ayu maut? Mautu an-naum. Lakini haikutajwa hapa sehemu ya kwanza kwa sababu imetajwa sehemu ya pili. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, mautu an-naum, wallati lam tamut fi manamiha, fi mauti manamiha, fayumsiku allati qada alaiha al-mauta fi al-manami wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Kwa hiyo hapa kwa hii tafsiri ya pili ni kundi moja, ni hao hao wote waliolala. Allah anapochukua roho zao, wengine anawarudishia, wengine hawarudishii, wanakuwa tayari wameshakufa. Ashahid ni kwamba mauti vile vile ni kifo, yani inamaanisha usingizi ni kifo, lakini kinaitwa kifo kidogo, na kile kifo chenyewe rasmi cha kuiaga dunia ndiyo kifo kikubwa. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa anapoamka katika dua anazozisoma, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, alhamdulillahi alladhi radda ilayna arwahana wa adhina lana fi dhikri. Tunamshukuru Allah aliyeturudishia roho zetu, maana asingetaka kuzirudisha zingebaki kwake, sisi tungekuwa ndio maiti tena. Lakini tunamshukuru Allah ameturudishia na ametuidhinisha kuendelea kumdhukuru na kuendelea kumtaja. Ndio maana unaambiwa maisha ni neema, maisha ni fursa. Kwa nini? Kwa sababu unapolala inawezekana usirudi tena katika haya maisha. Haqiqatu ruh, baada ya Sheikh kumalizia kuzungumzia kifo cha usingizi na kifo cha moja kwa moja, anakwenda kuizungumzia roho. Haqiqatu ruh, uhalisia wa roho. Roho ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, wa yasalunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Kwa hiyo hii hakika ambayo anataka kuizungumzia hapa shekhe ni tofauti na hii hakika iliyozungumziwa ndani ya Qur'an. Yaani hakuna ambaye atakusifia roho imeumbwa hivi, iko kama binadamu labda, au iko kama mnyama fulani, au iko kama chombo fulani, ina masikio, ina nini, ikiingizwa kwa mwanadamu ndo anaishi. Hapana. Hii hakikatu ruh watakachozungumzia labda roho ndio kitu ambacho Kinapoingia kwenye kiwiliwili mwanadamu anapata uhai. Lakini hiyo roho yenyewe ikoje? Hapa ndio linakuja jawabu, qul ruhu min amri rabbi. Tunaweza tukasema imeumbwa, roho ni kiumbe, kiumbe, lakini ikoje? Hakuna jibu. Sasa hivi ukiulizwa mwanadamu yukoje, unaweza ukamuelezea. Farasi yukoje, unamuelezea. Lakini roho ikoje huwezi kuelezea. Chochote ambacho kinahusiana na uhalisia wa umbile la hiyo roho hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya mambo tunajua kwamba roho imeumbwa, roho ndio kitu ambacho kikiwepo kwenye kiwiliwili mwanadamu anakuwa na uhai, lakini mahiyatu ruh hakuna ambaye anajua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yoyote ambaye atakuja na madai kwamba anaijua roho kiuhalisia, haya madai yatakuwa hayana mashiko. Tumsikilize Sheikh anazungumzia uhakika wa roho kwa mantiki gani. Qala wa qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa madhhabu as-sahaba. Inawezekana haya maneno yako kwenye Majmuu al-Fatawa. Wa madhhabu as-sahabati wat-tabi'in lahum bi ihsan, na madhehebu ya masahaba na wale waliowafuata kwa wema, wasairi salafi al-umma wa a'immati sunna, na maimamu wote wa umma na viongozi wa sunna, madhehebu yao anna ruha ainun qa'imatun binafsi, yani kwamba roho ni kitu kinachojitegemea. Hii hakuna shaka roho inajitegemea. Ndio maana kulikuwa na kiwiliwili kikapuliziwa roho kikawa na uhai, baadaye roho itatolewa, kiwiliwili kitapoteza uhai. Kwa hiyo la shaka tunafikiana kwamba roho ni ainun qa'imatun binafsiha, ni kitu kinachojitegemea chenyewe. Tufariqu albadan, inafarikiana na kiwiliwili, tofauti na kiwiliwili. Watun'am au watun'am watu'adhab, roho inawezekana ikaneemeshwa ikaadhibiwa. Laysat hiya albadan, roho si kiwiliwili. Kwa maneno haya maana yake ni kwamba mtu labda anapokufa, maana roho yake imetolewa ndio amekufa. Kwa hiyo roho barawa, bodi barawa, vitu hivi vimeachana, roho kivyake na mwili kivyake. Sisi wanadamu huwa sana sana tunadili na kiwiliwili, maana yake ndio tunachokijua. Kama hatuamini labda kiyama au kufufuliwa, tunaweza tukakifanya kiwiliwili chochote. Kama kukitia kibiriti tutakitia kibiriti, kukikatakata tutakatakata kama wanavyofanya baadhi ya nchi. Nimesikia kuna baadhi ya nchi hakuna makaburi. Kwa hiyo mtu anapokufa anamfanyaje? Wanamslice katakata, anabaki kipande kidogo, anatiwa kwenye kijimfuko tu, anachimbiwa hata kishimo kidogo, anatumbukizwa. Huku kwetu ardhi zimejaa, lakini bado kuna watu wachomana maskini. Sasa sijui hawa wakiishi zile sehemu ambazo hakuna ardhi za makaburi watafanyaje? Lakini ashahid, ikiwa roho inaweza kuadhibiwa na inaweza kuneemeshwa, na hii roho inaadhibiwa na inaneemeshwa kwa mujibu wa yule ambaye alikuwa na roho hiyo. Kwa hiyo hata watu wakichoma kiwiliwili doesn't matter, roho ipo itawajibishwa. Dhahiri, roho ipo itawajibishwa. Ndio maana baadhi ya wataalamu wanasema maisha ya dunia yanahukumiwa sana kwa kiwiliwili. Huu mwili ndo unabeba hukumu nyingi, sio roho, kwa sababu roho hatuijui sisi wala hatuwezi kuipa majukumu. Mwanadamu ndo anapewa majukumu. Kapatia kama kusifiwa atasifiwa yeye, kakosea kama kuadhibiwa ni mwili wake. Na ukija katika maisha ya barzakh, roho inahusika zaidi wanasema kuliko kiwiliwili, sababu hata kiwiliwili kikosekana roho itawajibishwa na uchungu utakuwa pale pale, au neema zitakuwa pale pale. Na maisha ya akhira vyote viwili vinahusika, arruhu wal badan. Wallahu aalam. Qala wala juz'un min ajzaihi, na roho si sehemu katika sehemu za kiwiliwili, ni kitu kinachojitegemea. Qala walamma kana al-Imam Ahmad rahimahullah mimma nassa au mimman nassa ala dhalika kama nassa alayhi ghayruhu min al-a'imma lam yakhtalif ashabuhu fi dhalika. Na kwa kuwa Imamu Ahmad ibn Hanbal ni katika wale ambao wametaja kabisa dalili juu ya uhalisia huu kama walivyotaja wanachuoni wengine, ndio maana watu wa madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal hawajakhtalifiana katika hili.
Waqala fi mawdhi'in akhar. Kwa hiyo mpaka hapa maneno ya Ibn Taymiyyah bado hayajatueleza roho hasa nini, na wala hayo hayapo. Yametueleza kwamba roho imeumbwa, ni kitu kinachojitegemea, hakihusiani na kiwiliwili. Tayib, tuko pamoja. Waqala fi mawdhi'in akhar, na amesema Ibn Taymiyyah sehemu nyingine kwenye juzuu ya 9 ukurasa 303, qala wasawabu, na iliyo sawa katika kuielezea roho, annaha laysat murakkaba min aljawahiri alfarda, haijaundwa undwa na hivi vitu vya kawaida vya kubandika bandika, wala min almaddati wasura, wala haijaumbwa na mada. Mada ni kila kitu ambacho yashmalu au yushaghilu hayizan walahu kutlatun wa wazn. Mada ni kitu, yani mada ni kitu. Wasura na picha fulani haijaumbwa hivyo sababu hatuijui. Walaysat min jinsi alajsam almutamayyizat almashhuda alma'huda, wala haifanani na hivi viwiliwili ambavyo tunavijua kwamba binadamu yuko hivi, ng'ombe yuko hivi, punda yuko hivi, si kitu fulani yuko hivi, haifanani. Wa amma alisharatu ilaiha, ama kuashiriwa, fa innahu yusharu ilaiha, inaashiriwa. Wa tas'adu wa tanzil wa takhruju min albadan, inapanda inashuka, inapanda juu mbinguni, inashuka chini, kama tutakavyokuja kuona kwenye hadithi ya inayozungumziwa mtu kutolewa roho yake na jinsi inavyorudishwa. Na inatoka kwenye kiwiliwili, watasilu minhu, yani inatoka kama vile anavyobubujika maji. Kama jaat bidhalika an-nusus wa dallat alayhi shawahid al-aqliya, kama ambavyo dalili zinaonyesha hili, lakini ushahidi wa kiakili pia unalikubali hili. Yani mtu anapoanza kufa mara nyingi labda utaona viungo vya miguu hivi vinaanza kuwa baridi, vinapoteza uhai. Kwa hiyo ni kama vile roho ya sil inatoka polepole kama anavyotembea maji, ikifika huko juu tena anakodoa macho, ndio hiyo inaenda, lakini hatuioni. Kwa hiyo hata ushahidi wa kiakili unalikubali hili. Qala wama qawlu alqa'ili aina maskanuha min aljasad. Inawezekana wa amma qawlu alqa'ili, kitabu changu kimeandika wama qawlu alqa'ili wa amma. Tayib, kwa hiyo wa amma ndio sawa. Inawezekana hapa kidogo kwenye kuchapisha ilidondoka hiyo herufi. Qala wa amma qawlu alqa'ili, ama kauli ya yule atakayesema aina maskanuha min aljasadi, hii roho kama ni hivi inajitegemea, inapoingia kwenye kiwiliwili ya kapi, kwamba iko kwenye moyo, sijui iko tumboni, iko mgongoni, au iko kwenye ubongo. Mtu anaweza akauliza hilo swali. Qala fala ikhtisasa lirruhi bi shay'in min aljasad, roho haina mahusiano na kitu fulani katika kiwiliwili, kwamba labda inakaa kwenye mkono, inakaa kwenye sikio. Ma fi hadha alkalam, bal hiya sariyatun fil jasadi kama tasri alhayatu allati hiya ardun fi jami'i aljasad. Roho imetapakaa kwenye kiwiliwili kizima kama ulivyo uhai. Yani uhai wako wewe uko wapi? Wewe umeitwa kiumbe hai kwa sababu kila kiungo kwako ni hai, na kiungo kikishapoteza uhai wewe huna haja nacho, huna haja nacho. Kwa hiyo huwezi jua uhai uko hapa, uhai uko huku, uko kwenye kiwiliwili kizima. Kwa hiyo hata roho haina sehemu maalum kwamba iko sehemu maalum kama ulivyo moyo au kama ilivyo ini au kama ilivyo figo, la, bali umeenea katika mwili mzima kama ulivyoenea uhai kwenye kiwiliwili. Qala fa inna alhayata mashrutatun birruh, sharti ya kupatikana uhai kwenye kiwiliwili ni lazima iwepo roho kwenye hicho kiwiliwili. Idha kanat arruhu fil jasadi, ni pale ambapo roho itakuwa kwenye kiwiliwili, kana fihi haya, kiwiliwili kitakuwa na uhai. Wa idha faraqathu arruhu faraqathu alhaya, lakini roho ikiachana na kiwiliwili, kiwiliwili nacho kinaachana na uhai, uhai unapotea. Kwa hiyo kumbe roho ndio remote ya uhai kwa mwanadamu. Roho inapokuwepo uhai unakuwepo, roho ikitolewa uhai nao unatoka. Hii maana yake ni kwamba kumbe kinachokufa sio roho, roho inatolewa tu. Sawa sawa, kinachokufa ni nafsi. Ndio maana hata unaposoma aya zinazozungumzia mauti, Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, sio roho. Lakini haya tutakuja kuyaona zaidi tutakapozungumzia, je, kuna tofauti kati ya roho na nafsi au ni kitu hicho hicho? Qala arruhu makhluqa, lakini vile vile tutambue kwamba roho ni kiumbe, imeumbwa. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam, Ruhul adami makhluqatun mubda'atun biittifaqi salafi al-umma wa immatiha wa sairi ahli sunna. Roho ya mwanadamu imeumbwa, imeanzishwa, haikuwepo. Mubdaa, imeumbwa pasi na mfano uliotangulia. Biittifaqi salafi al-umma, kwa itifaki ya wema waliotangulia, wa immatiha wa sairi ahli sunna, na wanachuoni na wanasunna wote wanayafikiana kwamba arruhu makhluqa. Qala waqad haka ijma'u al-ulama'i au hukiya, haka as-sahih, waqad haka ijma' al-ulama'i ala annaha makhluqa ghairu wahidin min a'immati al-muslimina. Ameelezea maafikiano ya wanachuoni kwamba roho imeumbwa zaidi ya mmoja katika wanachuoni, yani zaidi ya mmoja katika wanachuoni wameelezea kwamba roho imeumbwa. Haya ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Waqala tilmidhuhu al-Allama Ibn al-Qayyim, lakini amesema vile vile mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah ambaye ni Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim huyu ni mwanafunzi hodari katika wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wataathara bi shaykhihi kathiran, na aliathirika sana na shekhe wake Ibn Taymiyyah mpaka akavaa kanzu zake. Kavaa kanzu zake kwa maana akawa anafanana naye kwenye mambo yake mingi, sio kwamba alirithi nguo zake. Taqammasa biqamisi ustadhihi, alijifananisha na ustadhi wake katika vitu vingi, ameathirika naye mahala pakubwa. Pamoja na hivyo amekhtalifiana naye pia katika masala kadha wa kadha. Anasema Ibn Taymiyyah, walladhi yadullu ala khalqiha wujuh, na kinachoonyesha kwamba roho imeumbwa ni vitu vingi. Dhakara 12 wajhan, ametaja takriban vitu 12, hoja 12 zinazoonyesha kuwa roho imeumbwa. Sisi tuna mashaka juu ya hili? Hatuna mashaka. Kwa dalili moja sisi inatutosha, lakini Sheikh ameweka hizi dalili zote, utitiri huu wa dalili kwa ajili ya kukinaisha tu hili swala, kwa sababu ni swala la kighaib zaidi, yani bila dalili inawezekana tusingatuke. Qala minha, miongoni mwa namna zinazothibitisha kwamba roho imeumbwa ni qaulullahi ta'ala, ni maneno ya Allah aliposema Allahu khaliqu kulli shay, Allah ndiye muumba wa kila kitu. Qala fa hadha al-lafdhu am, hii lafdhi ni general, ni lafdhi ya ujumla inayokusanya. La takhsisa fihi liwajhin ma, hakuna chochote kilichohusishwa kwa namna yoyote kwamba kimetoka hapa. Qala wala yadkhulu fi dhalika sifatu, lakini hapa haziingii sifa zake Allah, sifa za Allah hazijaumbwa, haziingii hapa. Limadha? Qala fa innahu dakhilatun fi musamma ismihi, sababu sifa za Allah zinaingia katika kule kuitwa kwake. Fallahu subhanahu wa ta'ala huwa al-ilah, Allah ndiye Mola almausufu bi sifati al-kamali, aliyesifiwa na sifa za ukamilifu. Unaposema Allah, sifa zote zinaingia. Kama Allah hajaumbwa, maana yake sifa zake pia hazijaumbwa. Kwa hiyo tunaposema kullu shay, tuwe na tahadhari kwamba sifa za Allah hazimo. Sifa ya mwanadamu imeumbwa. Wewe una hasira, hii hasira kwako imeumbwa. Una furaha, Allah ndiye aliumba hii furaha, sawa la? Lakini sifa za Allah, Allah naye anafurahi, lakini sifa ya furaha kwake si kiumbe. Allahu yaghdab, Allah anakasirika, lakini sifa ya kukasirika kwa Allah haijaumbwa. Alaysa kadhalika? Tunafikiana kwenye hili? Ha? Kwa nini? Kwa sababu tukisema labda sifa ya kufurahi kwa Allah ni kiumbe na Allah yeye mwenyewe si kiumbe, maanake kuna wakati Allah hakuwa na sifa hiyo. Kuna wakati fulani Allah alikuwa hawezi kufurahi kwa namna yoyote, kwa hiyo akajiumbia furaha. Hapa tayari itakuwa umemtukana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa umemsifu na sifa ya aibu na sifa ambayo si ya ukamilifu, bali ni sifa ya upungufu. Qala wama siwahu makhluqun. Qala wa huwa subhanahu bidhatihi wa sifatihi alkhaliq, na Allah yeye mwenyewe kwa dhati yake na sifa yake ndiye muumba. Wama siwahu makhluqun, na asiyekuwa Allah ni kiumbe. Ikiwa asiyekuwa Allah ni kiumbe, na katika visivyokuwa Allah ni roho, kwa hiyo roho nayo ni kiumbe. Kuna mushkila unakuja hapa tunapomzungumzia mathalan Nabiyullah Isa. Sisi tunaamini kwamba Nabiiullah Isa ni roho katika roho za Mungu. Wasiokuwa Waislamu pia, labda tuseme Wakristo wanaamini hivi, wanamuita pia roho, lakini tunatofautiana katika kuelezea hii roho ni roho ya namna gani. Sisi tunaamini ni roho ya Allah, kwa maana roho aliyopuliziwa Isa kama tulivyoeleza ni roho ambayo imeumbwa na Allah. Kwa hiyo ni roho ya Allah kwa maana yeye ndiye aliyeumba. Inawezekana wengine wanaamini kwamba ni roho ya Allah ni sehemu katika dhati ya Allah, kwa hiyo na yeye Isa ana sehemu katika uungu. Wa hadha almaana batil. Kulikuwa na yule bwana mmoja ambaye anajiita sijui, alijiita mtume, sema sijui yeye Muislamu, sijui kaletewa wahi, anajiita sijui nabii nani. Aliwahi kutumia hadithi moja inayopokelewa na Ubada ibn Samit. Tuliyazungumza haya zamani, lakini shay'u bi shay'i yudhkar. Man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wal jannatu haqq wan nari haqq adkhalahu Allahu al janna ala ma kana min al amal. Atakayeshuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na mtume Muhammad ni mtume wa Allah na ni mja wa Allah, na Isa mwana wa Maryam ni mtume wa Allah na mja wa Allah, na ni neno litokalo kwa Allah na roho itokayo kwa Allah. Neno lake alilolipeleka kwa Maryam na roho itokayo kwake. Kwa hiyo hii ni dalili iliyo wazi kwamba Isa ni roho, lakini kwa maana gani? Yani ruhu makhluqatun inda Allah, ni roho iliyoumbwa na Allah kama zilivyo roho za wengine. Na hili limeelezwa kwa maksudi kwa sababu uumbaji wake ulikuwa tofauti. Mtu anaweza akaleta dhana kwamba labda huyu roho yake ni tofauti. Yeye ana roho kama alivyokuwa wengine wana roho. Wa minha, na miongoni mwa hoja zinazoonyesha kwamba roho imeumbwa, anaendelea Ibn al-Qayyim, ni qauluhu ta'ala, maneno yake Allah aliposema waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a, nilikuumba wewe mwanadamu hapo nyuma, wakati ambapo hapo kabla wewe hukuwa chochote, hutajiki, yani lam yakun shay'an madhkura. Waqad khalaqtuka, na kwa hakika nimekuumba. Nani huyu aliyeumbwa? Ni mwanadamu. Qala wa hadha alkhitabu liruhihi wa badanihi, na haya mazungumzo yanamhusu mwanadamu kwa roho yake na chake kiwiliwili. Walaysa libadanihi faqat, na haya mazungumzo hayaelekezi kwenye kiwiliwili tu. Qala fa inna albadana wahdahu la yafham wala yukhatab wala yaqil, kiwiliwili peke yake hakielewi, hakizungumzishwi wala hakiwezi kuwa na akili, kwa sababu ikitolewa roho kwenye kiwiliwili hamna kitu. Kwa hiyo ili kiwiliwili kielewe lazima kuwe na roho. Kwa hiyo Allah anaposema waqad khalaqtuka, nimekuumba, ni bodi yako na roho yako vyote vinaingia kwenye maneno haya. Qala wa innama alladhi yafhamu wa yaqil wa yukhatab huwa ar-ruh, kinachofahamu chenye akili kinachoweza kuzungumzishwa ni roho. Wa minha qawluhu ta'ala, na miongoni mwa dalili zinazoonyesha kuwa roho imeumbwa ni kauli ya Allah, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam, tumekuumbeni tukakuwekeni sura. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Allah amekuwekea sura ambayo yeye ameikhitari, lakini anasema amekuumba katika umbile zuri. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kwa hiyo kama wewe ni mwanadamu, wewe tayari ni mzuri, don't mind. Wewe kama mwanadamu, wewe tayari ni mzuri kwenye takwimu yako. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Taqwim ni maana kubwa inayoelezea umbile lake kwa ujumla. Sisi tunaangalia tu sura fulani mbaya nini, labda sura yake haija kuvutia, lakini sura ni sehemu ndogo hii. Mwangalie mwanadamu kwa ukamilifu wake. Hata mtu akiwa na sura mbaya vipi, kama anavyosema wanadamu, pua haiwezi kukaa kisogoni, itabaki hapa hapa. Alaysa kadhalika? Jicho haliwezi kukaa kwenye goti, litabaki hapa hapa. Kwa hiyo hii format ya kuwekewa jicho hapa, pua hapa, mdomo hapa, yani inatosha kuwa ni ahsanu taqwim. Alaysa kadhalika? Sasa hivi tunatazamana tu hivi, mimi naongea, mnaona mdomo wangu, tunagongana macho. Alaysa kadhalika? Lakini just imagine macho yenu yangekuwa huku, yani ingekuwa saizi nyote hizi nyuso zenu zimeelekea kule, ili mtazame tu kwa macho. Yani ingekuwa Vituko hivi. Lakini angalia jinsi mwanadamu alivyoumbwa, yani Allah kamuumba katika umbile bora sana. Kwa hiyo anasema hakuna mwanadamu mbaya, madamu tu ni mwanadamu huyo ni mzuri. Kwenye sura watu wanatofautiana, huyu sura yake imekaa hivi, mwingine sura yake imekaa vile, mwingine miguu yake matege, mwingine imenyooka, lakini si tayari ana miguu miwili ataka matege. Kuna wengine wana minne, sasa wa minne utafananisha na miwili? Kalla wa alfu kalla. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaika usjudu li Adam. Qala wa hadha al-ikhbaru, na habari hii iliyopo ndani ya aya hii, imma an yatanawala arwahana wa ajsadana, ima ni habari ambayo inahusisha roho zetu na viwiliwili vyetu, kama yakuluhu aljamhur, kama anavyosema kundi kubwa la wanachuoni. Wa imma an yakuna waqi'an ala alarwahi qabla khalqi alajsad, na inawezekana haya mazungumzo yalikuwa yanaelekezwa kwenye roho kabla ya kuwepo kwa viwiliwili, kama yakuluhu man yaz'amu dhalika, kama anavyosema yule aliyekuja na madai hayo. Wa ala taqdiraini, kwa makadirio yote mawili, kwamba ni mazungumzo yanayohusisha kiwiliwili na roho au roho peke yake, fa huwa sarihun fi khalqi al-arwah. Haya maneno yako wazi kwamba roho zimeumbwa. Walaqad khalaqnakum, kama ni kiwiliwili na roho, roho inaingia. Kama ni roho peke yake pia inaingia, lakini as-sahih ni ar-ruh wal badan. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba roho vile vile imeumbwa. Wa minha, na miongoni mwa dalili zinazoonyesha kuwa roho ni makhluqa, an-nususu dalla ala anna al-insan abdun bijumlatihi, dalili zinazoonyesha kwamba mwanadamu anaitwa mja kwa ujumla wake, roho na kiwiliwili. Walaysat ubudiyatuhu waqi'atun ala badanihi duna ruhi, na wala mwanadamu haitwi mwanadamu kwa kuangalia tu labda mwili wake pasi na roho yake, vikiachana jina lake linabadilika. Ukiwa hivyo unaitwa mwanadamu, ukishakufa unaitwaje tena? Maiti. Unapopewa tahadhari, ewe mwanadamu jiandae kabla almaut, ukishakufa sio mwanadamu tena, maiti. Ala kulli, utabaki kuwa ni mwanadamu, lakini hii ni kuonyesha uhalisia kwamba alabdu, mja, anaitwa mja pale anapokamilika kiwiliwili na roho. Na hii ni dalili tosha kwa mantiki hii kwamba safari ya Isra na Mi'raj ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilikuwa ni kwa roho na kiwiliwili pamoja, sababu wakati Allah analielezea hili alitaja neno al-abd, subhana alladhi asra bi'abdihi. Na hapa tumesema walaysat ubudiyatuhu waqi'atun ala badanihi duna ruhi, bal ubudiyatu ruhu asl wa ubudiyatu albadan taba. Mwanadamu haitwi mwanadamu, haitwi mja kwa kuangalia kiwiliwili pasi na roho, bali roho ndiyo asli na kiwiliwili ndiyo kinafuata roho. Kama annahu tab'un laha fil ahkam, kama ambavyo inafuata kiwiliwili kinafuata roho katika hukumu. Wa hiya allati tuharrikuhu wa tastamiluhu, na roho ndiyo ambayo inapeleka hiki kiwiliwili. Wa huwa tab'un laha fil ubudiyya, naye anaifuata roho katika ule uja wake, kwamba anakuwa mja anapokamilika roho na kiwiliwili. Wa minha qawluhu ta'ala, na miongoni mwa dalili ni maneno ya Allah aliposema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, kimepita kipindi mwanadamu hakuwa ni kitu kinachotajika. Sisi tumekuja dakika za mwisho mwisho pamoja na jeuri zetu hizi, lakini sisi wa mwisho tulishatanguliwa. Hii ardhi ilikuwepo na mimea hii ilikuwepo, mbingu ilikuwepo na viumbe vingine walikuwepo wanaishi, sisi tukaja mwisho, lakini Allah akatupa ujiko kwa kutufanya kuwa ndio viongozi. Na itafika wakati tutaondoka tukaulizwe kwa yale ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo binadamu aishi atakavyoishi, awe mkubwa vipi, awe mheshimiwa vipi, lakini mwisho wa siku ataondoka hapa duniani. Yani ukilifikiria tu hili unatakiwa ujifanyie sana mahesabu yani. Inawezekana kwa cheo ulichonacho ukawanyanyasa sana watu. Esi utaishi 70, 80, 90, hata 100, alafu baadaye unaenda wapi? Unaondoka. Hebu fikiria huu mwisho wako. Mimi nitakwenda kufanywaje na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kuna watu wanapopata mamlaka wanajisahau yani. Kabisa anakuwa sie, hata ukimpulizia kitu gani hastuki. Amelewa madaraka. Wenyewe wanasema amelewa Madaraka. Lakini hebu ili akili ikae sawa, yakumbuke tu angalau mauti. Leo tulikuwa tunaona katika taarifa rais aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya amekufa leo asubuhi takriban saa 11 na dakika 20 alfajiri, Daniel Toroitich Arap Moi, kama sijakosea jina lake. Ala, kumbe hata rais anaweza akafa. Hey, anaweza akafa. Kwa hiyo kama ni hivi, ina maana kila mmoja anatakiwa jitathmini kwa ile nafasi atakayokuwa nayo, isiwe ni sababu ya kumnyanyasa mwingine, ya kumdhulumu mwingine. Ndio maana tunaambiwa unapotaka kumdhulumu mtu kwa nguvu ulizonazo, kumbuka nguvu alizonazo Allah. Qaumu Ad istakbaru fil ardh waqalu man ashaddu minna quwwa. Watu wa Ad waliopelekewa Nabiiullah Hud walifanya kibri katika ardhi, wakawa wanajiuliza hivi nani ana nguvu kushinda sisi? Wakaona nguvu zao ndio sababu ya kuwa na jeuri, ya kuwa na kibri. Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Hivi hawatambui kwamba Allah aliyewaumba ana nguvu zaidi kuliko wao? Hizi nguvu ulizonazo si umemegewa tu kidogo, umepewa na Allah, bado wewe ni dhaifu. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, pamoja na nguvu ambazo utajiona unazo, mamlaka ambayo utajiona unayo. Hebu kuwa mpole, jifikirie katika uhalisia wako na hatima yako itakusaidia jinsi ambavyo unatakiwa uamiliane na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, kwa hakika zilishapita zama kwa huyu mwanadamu hakuwa ni kitu ambacho kinatajika. Baadaye Allah akamuumba, akakusanya malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Malaika pia wakataka kuweka kikwazo. Taban sio kikwazo, kwa sababu Allah akiamua chake ameamua, lakini ni wao tu mtazamo kwamba atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Pamoja na uharibifu ambao tutafanya, lakini kuna hikma nyingi Allah ametuumba kwa ajili ya hivyo vitu. Wako ambao watafanya ibada, wako ambao watajikurubisha kwa Allah, wako ambao watakuwa vipenzi vya Allah. Sio wote watakuwa na fisadi. Kwa hiyo nyinyi haya hamyajui. Qala falau kanat ruhuhu qadimatun lakana al-insanu lam yazal shay'an madhkura fa innahu inma huwa insan biruhihi la badanihi. Falau kanat ruhuhu qadima, law ingelikuwa roho yake ni ya kale haijaumbwa, huyu mwanadamu asingeambiwa kwamba zimekuja zilipita zama wewe hukuwepo, kwa sababu roho si ilikuwepo tangu zamani. Asingeambiwa kwamba zimepita zama hukuwepo, kwa sababu roho yake ilikuwepo. Kama ameambiwa zilipita zama hukuwepo, maana yake hata roho yake haikuwepo. Ilikuwaje ikapatikana? Kwa maana imeumbwa. Fa innahu inma huwa insanun biruhihi la badanihi, yeye ni mwanadamu kwa roho yake, si kwa kiwiliwili chake tu. Wa minha, na miongoni mwa dalili zinazoonyesha kuwa roho imeumbwa, tunamalizia hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu alladhi fi sahih al-Bukhari wa ghayrihi an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ni hadithi ya Abu Hurairah aliyopokea al-Imam al-Bukhari pamoja na wapokezi wengine, anasema Mtumi alayhi salatu wassalam, al-arwahu junudun mujannada, roho ni majeshi yaliyokusanywa. Fama ta'arafa minha talaf, yanayowiana yatakuwa pamoja. Wama tanakara minha ikhtalaf, yanayoachana yatafarikiana. Waljunudu almujannada, anasema na majeshi yaliyokusanywa, la takunu illa makhluqa, hayawi isipokuwa ni yale ambayo yameumbwa. Roho ni majeshi yaliyokusanywa, kwa hiyo aliyeyakusanya ndiye aliyeumba kabla hayajakusanywa. Wa minha, na miongoni mwa dalili, na hii tunamalizia, anna ruha tusafu bilwafati, roho inasifiwa katika sifa zake kwamba inakufa. Roho inafanyaje? Inakufa. Sasa roho hii sijui ni roho gani inayokufa. Walqabdu, na kuchukuliwa, walimsak, na kushikwa, walirsal, na kuachiwa. Qala wa hadha sha'nu almakhluq almuhdath almarbub, na hizi ni khulqa za kitu ambacho kimeumbwa, kilichobuniwa, kitu ambacho kinasimamiwa kinaye muumbaji wake. Roho kweli inakufa jamani? Roho inakufa. Inawezekana hapa ametumia roho kwa maana ya nafsi. Ndio maana tunahitajia ule mjadala ambao utakuja hapo baadaye kuonyesha, je, roho na nafsi ni kitu kimoja au ni vitu viwili tofauti.
Lakini ikiwa ni vitu viwili tofauti, hapa ametumia roho kwa maana ya nafsi, na ikiwa ni kitu kimoja ndio hiyo hiyo ambayo ni nafsi. Ala kulli hal, hizi ni dalili, ni sehemu katika ushahidi kama alivyoeleza Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba roho ni kiumbe kilichoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tukomee hapa kwa kuwa muda tayari umesha taraddad. Katika majlisi ijayo insha Allah ta'ala tunaanza na maudhuu ndogo, kaifiyatu qabdi ruhi almutawaffa wama laha ba'da wafati, jinsi gani sasa roho inatolewa na ni kitu gani ambacho mwanadamu atakumbana nacho baada ya kifo. Hiki si kifo cha usingizi, ni kile kifo chenyewe halisia ambacho hurudi tena katika haya maisha ya duniani. Hadha wallahu ta'ala a'lamu wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khairan.